CRI Idhaa ya Kiswahili. Swahili. Ni wakati mwingine msikilizaji, na kukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa inayokutangazia kutoka Beijing. Na kukaribisha msikilizaji unaotufuatilia kupitia masafa mbalimbali na wale mnaotufuatilia kupitia redio wa shirika, bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya CRI.cn pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Mimi ni Fadhili Mpunji. Msikilizaji, kama kawaida, matangazo yetu yanaanza kwa taarifa ya habari na kwanza ni muhtasari wake. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema itaweka muda wa ukomo wa uwepo wa vikosi vya Uganda kwenye ardhi yake. Polisi nchini Kenya wamezuia tukio la utekaji nyara wa raia 40 kwenye eneo la mpakani. Maonyesho ya chakula ya Afrika yamefunguliwa nchini Misri. Habari kamili. Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema ameweka muda wenye ukomo wa uwepo wa majeshi ya Uganda kwenye ardhi ya nchi yake. Akihutubia taifa kupitia bunge mjini Kinshasa kwa mara ya kwanza, Rais Tshisekedi amekiri uwepo wa operesheni ya pamoja na uwepo wa majeshi ya Uganda kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusema waasi wa kundi la ADF ni adui wa pamoja wa nchi hizo mbili. Amesema bunge linafahamu kuhusu uwepo wa jeshi hilo na yeye ataweka ukomo wa operesheni za pamoja na uwepo wa jeshi la Uganda kwenye ardhi ya DRC. Kwa mujibu wa mamlaka za nchi hizo mbili, kwa sasa wanajeshi 1700 wa Uganda wako nchini DRC wakiwa pamoja na magari 100 kusafirisha wanajeshi pamoja na vifaru. Polisi nchini Kenya jana Jumatatu walizuia jaribio la wanamgambo wa kundi la Al-Shababu kuwateka nyara waumini katika msikiti mmoja huko Konton katika kaunti ya Wajir kwenye mpaka wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Wajir Bwana Hilary Toroitich amesema kikundi cha watu watano kilivamia msikiti huo na kuwateka nyara waumini wapatao 40 waliokuwepo. Bwana Toroitich amesema wanamgambo hao wanaoshukiwa kutoka Somalia waliwaamuru waumini kutoka msikitini na kuingia kwenye kichaka kuelekea kwenye mpaka kati ya Kenya na Somalia kabla ya kukimbia kufuatia kufyatuliwa risasi na polisi. Amesema hakuna ripoti ya vifo au majeruhi kwenye tukio hilo. Watu wasiopungua 9 wamefariki papo hapo na wengine watatu wamejeruhiwa vibaya baada ya gari moja la kubeba magazeti kugonga mti Jumatatu wiki hii huko Iringa, kusini mwa Tanzania. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa Bwana Alan Bukumbi amesema ajali hiyo ilitokea kwenye barabara ya Dar es Salaam Mbeya katika kijiji cha Mahenge cha wilaya ya Kilolo baada ya dereva wa gari hilo kushindwa kulidhibiti kwenye kona kali. Amesema marehemu waliokufa katika ajali hiyo ni pamoja na wanawake 4 na wanaume 5, na sasa majeruhi wamelazwa katika hospitali ya serikali ya Iringa wakipokea matibabu. Wakenya wanajiandaa kwa gharama za juu wakati wa kusherehekea sikukuu ya Krismas wiki moja kuanzia sasa, licha ya miito inayotolewa mara kwa mara kutaka wafanyabiashara wasitumie muda huu kujitafutia faida kubwa. Bibi Lucy Ndanu Koki, mfanyakazi wa Wizara ya Utafiti ya Kenya na mfanyabiashara, anasema gharama kubwa za kuagiza bidhaa zimekuwa zikipandisha bei ya bidhaa na hali hii itakuwa hivyo katika kipindi cha sikukuu ya Krismas. Kutoka Nairobi, Sara Nyakaru na ripoti zaidi.
Kama unaweza anza kutuelezea jina lako na wewe ni nani na unafanya kazi wapi?
Kwa majina ninaitwa Lucky Ndanu. Ninafanya kazi kwa Wizara ya Utafiti na pia mimi ni mwanabiashara.
Tunahesabu masiku kabla tujaanza sherehe za sikukuu, na kama unavyojua mwezi Disemba mara nyingi unapoanza tu watu wanaanza kuingia kwa hali ya kusherehekea sikukuu. Je, kwa upande wako sikukuu ya mwaka huu itakuwaje?
Kusema kweli Sarah, mwaka wa 2021 umeathiriwa sana na ili janga la corona. Kama unavyoelewa, kwa miaka mbili ambayo imepita tumekuwa na shida ya corona. Leaders wa country yetu wamejaribu sana kudhibiti huu ugonjwa, lakini hata hivyo bado hatujaweza kurudia ule hali ya kawaida. Kwangu kama mwanabiashara mambo bado ni ngumu sana, na hata Mipango kama ya kusafiri haitawezekana kabisa, na kwa sababu hata kununua vitu, uchumi yenyewe umekuwa ghali sana. Sasa zile vitu za kawaida ndio tunashughulika tufanye.
Tukirudi nyuma, ukisema kwamba vitu vimekuwa ghali na usafiri pia inaonekana nauli itapanda. Je, kwa upande wako wewe unatarajia kusafiri kwenda nyumbani, tuseme mashinani?
La hasha, mimi sioni kama niko na huo mpango wa kusafiri hivi sasa, kwa sababu kama unavyoelewa watoto bado wako shule, wako karibu kufunga shule, na wakifunga itakuwa tu wiki moja, wiki mbili warudi shule. Sasa kwa maoni yangu naonelea ni vizuri hiyo pesa ningetumia kusafiri niweke niongezee kama karo ya shule.
Kwa upande wa karo, umeathirika aje kama mfanyi biashara?
Watu hawanunui kama kawaida kama ilivyokuwa pale nyuma. Sasa hata kupata kama kwa siku pale nyuma nilikuwa napata tuseme hela kama 2,000. Sasa hata kufikisha hiyo 2,000 kwa siku imekuwa shida.
Korona ilipokuja mwaka wa 2020 ambapo kesi ya kwanza ilisikika mwezi Machi, mambo mengi yalibadilika kwa upande wa biashara. Kama mfanyabiashara unaelewa vitu vilibadilika. Kwa miaka miwili sasa tumeweza kusherehekea sikukuu mwaka wa 2020 ambapo mambo yalikuwa magumu sana, na hivi sasa bado tuko na korona na tunataka kusherehekea Krismasi ya mwaka wa 2021. Je, unaweza tuelezea vitu viko aje?
Changamoto tulipata mwaka wa 2020, naona bado zitabaki hizo changamoto mwaka wa 2021 kwa sababu bado uchumi umekuwa gharama sana, na usafiri naona pia ukitatizika kwa sababu hizo tu changamoto nimesema.
Uko chini. Hapo nyuma ukiangalia watu walikuwa wanafurika kwa maduka kwenda kununua nguo za Krismasi.
Mimi kama mfanyabiashara tena, wacha nizungumzia jambo lingine ambalo nimesahau kutaja. Kutoka hii janga la corona ianze, watu wengi wamepoteza kazi, na pia wengine wao wangetaka waanzishe biashara ndogo ndogo, lakini kwa kukosa pesa ya kuanzisha hizi biashara hawawezi. Tuseme bado vitu viko polepole, bado hatujarudi kwa ule, ile siku kama za pale awali.
Basi huyo ni Bikoki Laki na ameweza kutuelezea kwa upana juu ya hali ya uchumi ilivyo nchini, ambapo tunatarajia sikukuu za Krismasi katika wiki moja.
Asante, nashukuru sana Sarah.
Asante sana Sera kwa ripoti hiyo kutoka Nairobi. Maonyesho ya sita ya kimataifa ya mazao ya chakula barani Afrika yalifunguliwa Jumatatu mjini Cairo nchini Misri. Waonyeshaji zaidi ya 400 kutoka nchi mbalimbali duniani wanahudhuria maonyesho hayo. Maonyesho hayo ya siku tatu yanayofanyika katika kituo cha maonyesho cha kimataifa yanatarajiwa kuhudhuriwa na wataalamu wapatao 21,000 wanaotafuta fursa mbalimbali za biashara. Mohamed Shabana, mkurugenzi wa mauzo nje wa kampuni moja ya chai ya Misri, amesema maonyesho hayo ni jukwaa zuri kwa kampuni kukutana na wateja kutoka nchi mbalimbali na kuwasaidia kupata masoko mapya nje ya nchi. Mji wa Cape Town wa Afrika ya Kusini umetangaza kuwa utazuia magari kupita kwenye baadhi ya barabara mjini Cape Town ili kuweka mazingira mazuri ya nje kwa watu wanaopenda kula nje. Hatua hiyo inalenga kuisaidia migahawa katika majira ya joto, kipindi ambacho kina watalii wengi, ili kuunga mkono sekta ya utalii na huduma ambayo imeathiriwa vibaya kutokana na kukatishwa kwa ghafla kwa safari za kimataifa kufuatia kugunduliwa kwa virusi aina ya Omicron. Meya wa mji wa Cape Town Bwana Geordin Hill Lewis amesema hatua hii inatarajiwa kuwasaidia watu wanaofanya kazi kwenye sekta ya huduma. Hatua nyingine iliyochukuliwa na mji huo wiki iliyopita ni kupunguza gharama za tiketi za ndege, malazi na tiketi za maeneo ya vivutio ili kuvutia watalii wa ndani. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jana lilikataa mswada wa azimio uliopendekeza kujumuisha hatari za kiusalama zinazohusisha tabia nchi kama sehemu kuu ya mikakati ya kuzuia migogoro ya Umoja wa Mataifa inayolenga kusaidia kukabiliana na hatari ya kutokea tena kwa migogoro.
Katika upigaji kura kuhusu mswada huo, nchi 12 zilipiga kura ya ndio na nchi mbili, India na Russia, zilipiga kura ya hapana na China haikupiga kura. Baraza hilo limekataa muswada huo kutokana na kura ya hapana ya mjumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama. Mswada huo ulitolewa na Niger ambayo ni nchi mwenyekiti wa zamu wa mwezi Desemba pamoja na Ireland. Upigaji kura ulifanyika baada ya mjadala wa wazi wa baraza hilo tarehe 9 mwezi Desemba, ambapo wasemaji karibu 60 walionya kwamba watu wa nchi zilizoathiriwa vibaya zaidi na mabadiliko ya tabia nchi pia wataathiriwa vibaya na ugaidi na ghasia. Wizara ya ulinzi ya Marekani imesema wanajeshi waliohusika na shambulizi lililosababisha vifo vya raia 10 wakiwemo watoto 7 huko Kabul nchini Afghanistan mwezi Agosti hawatakabiliwa na adhabu. Msemaji wa wizara hiyo Bwana John Kirby amewaambia wanahabari kwamba waziri wa ulinzi Bwana Lloyd Austin ameidhinisha mapendekezo kutoka kwa mkuu wa kamandi kuu ya jeshi la Marekani Jenerali Kenneth McKenzie na mkuu wa kamandi ya operesheni maalum ya jeshi la Marekani Jenerali Richard Clark kutochukulia hatua yoyote waliohusika na shambulizi hilo lililotokea Agosti 29. Wizara hiyo mwezi Septemba ilitambua kuwa shambulizi la drone lililofanywa katika siku za mwisho wakati jeshi la Marekani likiondoka Afghanistan lilikuwa kosa la kusikitisha ambalo lilisababisha vifo vya raia wa kawaida wakiwemo watoto 7. Kabla ya hapo, maofisa wa wizara hiyo walisema shambulizi hilo lilikuwa la lazima ili kuzuia tishio la kundi la IS dhidi ya vikosi vya Marekani vilivyokuwa vikiwahamisha watu katika uwanja wa ndege wa Kabul. Msikilizaji, kwa kukamilisha taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema ataweka muda wa ukomo wa uwepo wa vikosi vya Uganda kwenye ardhi ya nchi yake. Polisi nchini Kenya jana Jumatatu walizuia tukio la utekaji nyara wa raia 40 lililotokea kwenye eneo moja la mpaka kati ya Kenya na Somalia. Na maonyesho ya siku 6 ya kimataifa ya mazao ya chakula barani Afrika yamefunguliwa nchini Misri. Mwisho wa taarifa ya habari. CRI Idhaa ya Kiswahili.
Mimi ni Jacob Mogoa nikiripotia kutoka jumba la mikutano la KCC mjini Nairobi. Endelea kutegea Radio China Kimataifa.
Inaarifu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni wako wa kawaida George Njogopa wa Radio China Kimataifa, CRI.
Mimi ni Msekedide nikiripotia kutoka Kinshasa. Endelea kuitegea sikio CRI.
Mimi ni Tony Singoro na naripoti kutoka hapa Kampala, Uganda. Endelea kusikiliza Radio China Kimataifa.
Ikikutangazia kutoka Beijing. Hii ni CRI. Unaendelea kusikiliza matangazo haya yanayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Msikilizaji, na sasa tunajiunga na studio zetu za Nairobi kwa habari za uchumi na biashara.
Hujambo na karibu kwa taarifa za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome. Mauzo ya maji ya chupa kutoka Uganda yameongezeka kwa asilimia 55 kufuatia uagizaji zaidi wa maji hayo kwenye mataifa jirani kama vile Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kulingana na ripoti ya kila mwezi ya Benki Kuu ya Uganda, uagizaji huu ndo wa juu zaidi tangu mwaka 2013. Kufikia mwezi Oktoba mwaka huu, taifa hilo lilipata dola milioni 3.4 kutoka kwa mauzo ya maji nje ya nchi ikilinganishwa na dola milioni 1.8 mwezi Septemba. Uganda ina jumla ya makampuni 53 ya kupakia maji yaliyosajiliwa kwa mujibu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, na inauza maji yake sana nchini Burundi, Kanada, Uholanzi, Umoja wa Falme za Kiarabu, Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC limeridhia ombi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kujiunga na EAC. Tayari viongozi kutoka Kenya, Uganda na Tanzania wameanza safari za kibiashara baina ya mataifa yao na DRC kutafuta masoko mapya na nafasi za ushirikiano kati yao na taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa madini. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo hadi sasa ni mwanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, ina takriban watu milioni 90 ambao mataifa wanachama wa EAC wanalenga kufanya nao biashara. Hata hivyo, Afrika Kusini na Zimbabwe ambao pia ni wanachama wa SADC wanaongoza katika kuuza bidhaa zao nchini DRC. Shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways, limeanza safari kati ya Khartoum nchini Sudan na Juba, Sudan Kusini kwenye mikakati ya shirika hilo kujiongezea mapato kutokana na safari za ndege. Shirika hilo limesema safari hizo zitaanzia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, kisha Khartoum na hatimaye kumalizikia Juba kila Jumatano na Jumapili. Afisa mkuu mtendaji wa KQ Alan Kivaluka amesema kuzindua safari zaidi za ndege kutazisaidia nchi za Afrika Mashariki kupanua utalii na biashara. Licha ya KQ kuwa kwenye sekta ya uchukuzi wa angani kwa muda mrefu, shirika hilo linapata ushindani mkubwa kutoka shirika la ndege la Ethiopia ambalo limeanza kuwavutia wasafiri wengi kutokana na gharama yake nafuu. Kampuni kubwa ya mawasiliano nchini Kenya, Safaricom, inatarajia kuanzisha operesheni zake nchini Ethiopia kuanzia mwaka ujao. Kampuni hiyo ambayo mwezi jana ililazimika kuwaondoa wafanyikazi wake nchini Ethiopia kufuatia vita vinavyoendelea, imetangaza kuwa iko tayari kuanzisha operesheni zake mwaka 2022 na hivi sasa inatafuta jumba mwafaka jijini Addis Ababa litakalotumika kama afisi zake nchini Ethiopia. Safaricom pamoja na makampuni mengine mawili ya mawasiliano yalipata kibali cha kuanzisha huduma za mawasiliano nchini Ethiopia. Haya yanajiri wakati ambapo wawekezaji wengi wa kigeni wametoroka nchini Ethiopia kufuatia kuzuka kwa vita baina ya serikali kuu na wapiganaji wa kundi la Tigray People's Liberation Front TPLF. Benki ya Dunia imetenga dola milioni 150 kufadhili miradi ya kawi ya kijani nchini Somalia ili kuwasaidia watu milioni 7 hasa kina mama kujiondoa katika lindi la umaskini. Miradi hiyo ya umeme inatarajiwa kuziinua familia milioni 1.1 ikiwa ni sawa na wakazi milioni 7, milioni 3.5 kati yao wakiwa wanawake. Mkurugenzi wa Benki ya Dunia nchini Somalia, Christina Svensson, amesema umeme ni mojawapo ya nguzo muhimu katika kuwezesha uzalishaji na kupunguza umaskini duniani. Gharama ya umeme nchini Somalia ni ya juu huku watu zaidi ya milioni 9 wakiishi bila huduma za umeme. Benki ya Dunia hata hivyo imesema kuwa ina imani miradi hiyo itakamilika ilivyoratibiwa kwa manufaa ya raia wa Somalia. Wasindikaji wa maziwa kutoka Kilosa na Mvomero eneo la Morogoro wameshauriwa kuimarisha viwango vya bidhaa wanazotengeneza kutoka kwa maziwa ili zifikie viwango vya kitaifa na kimataifa. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa warsha ya kuwafunza wakulima kuhusu usindikaji iliyoandaliwa na shirika la kukadiria viwango vya bidhaa TBS, mkuu wa divisheni ya Kilosa Majid Mwenga amesema wakulima wengi hupata hasara kutokana na kukosa ujuzi na namna bora ya kuhifadhi maziwa. Katika warsha hiyo ilibainika kuwa kuna soko kubwa la maziwa na bidhaa za kilimo katika nchi za Afrika Mashariki, lakini wakulima wengi hawana ufahamu wa masoko hayo. Pia bidhaa wanazozalisha hazifikii viwango hitajika, hivyo basi kuwapunguzia mapato. Ripoti ya shirika la chakula na kilimo duniani FAO inasema kuwa ni asilimia 17 tu ya familia zaidi ya milioni 3.5 nchini Tanzania ambazo hufuga ng'ombe, huku mahitaji ya maziwa hasa mijini yakiwa zaidi ya maziwa yanayozalishwa kote nchini. Mwisho wa taarifa za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome.
Na msikilizaji, baada ya uchumi na biashara, tunarudi tena hapa studio. Niko na mwenzangu hapa Gosong, tukiangalia mpango wa mageuzi ya ardhi wa Zimbabwe wa mwaka 2000 ulioifanya Marekani iwekee vikwazo haramu na visivyo na msingi nchi ya Zimbabwe. Umoja wa Ulaya nao pia uliweka vikwazo dhidi ya nchi hiyo mwezi Februari mwaka 2002. Lakini wakati Umoja wa Ulaya umeondoa vikwazo vyake vingi tangu mwaka 2014, vikwazo vya kisiasa dhidi ya maofisa mbalimbali wa serikali ya nchi hiyo bado vinaendelea kuwepo, huku Umoja wa Ulaya ukisisitiza kwamba utaendelea na vikwazo hivyo hadi hali ya kisiasa na usalama nchini Zimbabwe itakapokuwa imetulia. Gosong na uchambuzi zaidi.
Tukiangalia kwa ujumla, sasa hali ya kisiasa na kiusalama nchini Zimbabwe imetulia. Nchi hiyo pia imefanya mabadiliko makubwa ya kimfumo katika maeneo mengi yakiwemo ya kisiasa, uchumi na mifumo ya sheria. Hivyo hakuna sababu tena ya kuendelea kuiwekea vikwazo. Lakini cha kushangaza ni kwamba bado vikwazo hivyo havijaondolewa, ili hali inaonekana wazi kwamba tayari vimeshaletea hasara na madhara makubwa sana kwa uchumi wa Zimbabwe na pia kudumaza juhudi za nchi hiyo kujiletea maendeleo yake. China ambayo mara nyingi imekuwa ikitetea nchi nyonge ambazo kwa namna moja au nyingine zinashindwa kujitetea, imeeleza msimamo wake juu ya kuondolewa vikwazo hivyo bila ya masharti yoyote na kusisitiza tena kwamba itaendelea kuwa bega kwa bega na Zimbabwe kuzitaka nchi za magharibi ziondoe vikwazo vyake haramu na badala yake juhudi sasa zingeelekezwa katika kuisaidia nchi hiyo kupambana na janga la virusi vya korona na kufufua tena maendeleo ya uchumi. Katika moja ya utetezi wake kwa nchi hiyo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Bwana Wang Wenbin alisema China inaiunga mkono kwa dhati Zimbabwe katika kupinga nchi za nje kuingilia kati mambo ya nchi hiyo na kufuata njia ya maendeleo ikijitegemea yenyewe. Hatua ya China kuiunga mkono Zimbabwe kuondolewa vikwazo vya nchi za magharibi ni sehemu moja ya uhusiano wake mzuri na nchi hiyo tangu miaka ya 60. Mbali na vikwazo, lakini China pia imeonyesha mshikamano wake mkubwa katika kupambana na COVID-19 na Zimbabwe, ambayo ina uwezo mdogo wa kutumia rasilimali zake chini ya vikwazo haramu vya nchi za magharibi, kwa kuipatia nchi hiyo chanjo bure na shehena ya vifaa vya kupambana na janga hili. Hivi karibuni ubalozi wa Zimbabwe mjini Beijing uliwaita pamoja mabalozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC katika siku ya kupaza sauti ya kuondolewa vikwazo. Mwenyekiti wa SADC ambaye ni rais wa Malawi Lazarus Chakwera alitoa taarifa iliyosomwa kwa niaba yake na balozi wa Malawi nchini China Charles Namondwe, ambapo imesema sambamba na dhamira ya pamoja ya kimataifa ya kutomwacha yeyote nyuma na kuendeleza kivitendo moyo wa ushirikiano wa pande nyingi, SADC imetoa wito wa kuondolewa mara moja na bila masharti vikwazo vyote vilivyowekwa dhidi ya Zimbabwe kwa manufaa ya nchi na watu wake, kanda ya SADC na jumuiya ya kimataifa. Mwaka 2019, mkutano wa 39 wa SADC uliokuwa chini ya mwenyekiti wake wa wakati huo hayati John Pombe Magufuli uliitenga Oktoba 25 kuwa ni siku ya kupaza sauti ya kuondolewa vikwazo nchini Zimbabwe ili kuonyesha mshikamano na nchi hiyo. Hata hivyo, katika mkutano wa majadiliano wa mawaziri wa mambo ya nje wa SADC na Umoja wa Ulaya uliofanyika kwa njia ya mtandao tarehe 16 Juni mwaka 2021, Umoja wa Ulaya kupitia waziri wa mambo ya nje wa Ureno Augusto Santos Silva ulisisitiza umuhimu wa Zimbabwe kuendelea kufanya mabadiliko katika mifumo yake na kudai kuwa eti vikwazo vilivyosalia havina athari yoyote kwa watu wa Zimbabwe. Licha ya kwamba amesema Umoja wa Ulaya unaendelea kushirikiana na Zimbabwe kwa kuipatia misaada ya maendeleo na ya kibinadamu kwa kutoa euro milioni 366 na milioni 66 mtawalia katika kipindi cha miaka 7 iliyopita. Lakini bado haitoshi, kwani lengo kuu la kuondolewa kabisa vikwazo vyote vilivyowekwa ili kuiweka huru Zimbabwe katika kukuza uchumi wake na kuleta maendeleo kwa watu wake.
Asante sana Gosong kwa uchambuzi huo, msikilizaji. Na sasa basi tunaangalia maoni tuliyotumiwa na wasikilizaji wetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Na msikilizaji, mada ya leo ni mada inayohusiana na masuala ya ndoa. Wadau wa mambo ya jinsia wameomba sheria ya ndoa nchini Tanzania ya mwaka 1971 ifanyiwe maboresho ili kila mwanaume atakayempa ujauzito mwanamke ampatie pesa za matunzo tangu ujauzito hadi mtoto anapofikisha umri wa miaka 18. Wadau wanaamini kwamba marekebisho haya yanaweza kupunguza mimba za utotoni, watoto wa mitaani na ndoa kuyumba. Ni kweli marekebisho haya yanaweza kuondoa matatizo haya? Niko na mwenzangu hapa Pili Mwinyi kujadili mada hii, lakini kwanza ni maoni kutoka kwa wasikilizaji wetu, tukianza na Vincent Kaji, kijana mpole kutoka kule Kagongwa, mtaa wa Majengo, Kahama. Anasema kwamba anadhani hili ni jambo jema. Richard Galila wa kule Lulembela anasema kwamba anaamini kwamba sheria hiyo haiwezi kupunguza hizo mimba za utotoni, sababu mimba hutokea pasipo kujua. Maana mimi nipo kwenye starehe nyingine, baada ya siku kadhaa naambiwa kwamba he, ulimpatia ujauzito. Kwa hiyo kwa kweli haya masuala ya ujauzito na starehe ni mambo mawili tofauti kabisa. Ramadhani Abdalla Savonge wa Likoni, Kenya anasema kwamba haya mambo ni nusu bin nusu.
Kama ndio njia ya kupunguza mimba za utotoni basi ni sawa, lakini hali ya uchumi iangaziwe. Si vizuri kumpa baba wa mtu mzigo wa malezi na mama na yeye ana kipato kizuri. Mzigo wote usiegemezwe kwa mtu mmoja, yani baba peke yake. Ali Zaki Kupa wa Meru National Park anasema kwamba wakiweka umakini wote basi mambo yatakuwa sawa. Na huyu Samuel Nsaviera yeye amesema tu no. Na kuna huyu mwingine nimalizia, anasema kwamba wanaume ni wale wale tu, kuweko na sheria kusiweko, sioni kama sheria hiyo itapunguza ama kumzuia mtoto wa kiume kuwa kwenye mahusiano. Na huyu Uncle J Masai anasema kwamba hapo sasa watanaswa watu wengi. Pili, nadhani umeyasikia haya maoni vizuri.
Sawa sawa. Unajua hili swala limekuwa ni tatizo wakati mwingine, unajua maanake kuna mambo mawili. Kuna hii kwamba mtu umeoa, alafu umepata mtoto, alafu baada ya muda labda mnakuja kuachana. Tuchukulie mnakuja kuachana. Alafu mkishaachana basi tena unakuwa unamwacha mke, unamwacha na kama umewacha na watoto watatu basi unamwachia tena mzigo peke yake. Nafikiri hii kidogo inaleta utatanishi kwa sababu wakati mwingine mama anakuwa hana kazi, hana chochote cha kutegemea, unaona, na bila shaka wale watoto ni wenu nyinyi wawili. Kwa hiyo kama kuwahudumia, kuwashughulikia, mnatakiwa mwashughulikie wote wawili. Hata kama ndio umemwacha mama, lakini watoto bado una wajibu wa kuwaangalia.
Lakini hili swala kusema kwamba mwanaume anatakiwa kutoa pesa mpaka mtoto atakapofikisha umri wa miaka 18 kidogo lina walakini. Inaonekana kama mkosaji ni mwanaume. Kwa nini mwanamke naye asipewe asiwajibishwe kwa namna kama hiyo hiyo?
Kwa sababu
Kama mfano kama mtoto anakaa na wazazi wa upande wa baba au anakaa na baba, kwa nini mwanamke naye asiwajibishwe?
Kama watoto wanakaa kwa upande wa baba, bila shaka baba, unajua kule sio nyumbani, mara nyingi tumekuwa tunadhana kwamba baba ndio ambaye anashughulikia familia. Ushafahamu? Baba ndio ambaye analeta chakula, analeta kila kitu cha familia. Mama, na hii inatokana kwa sababu zamani ilikuwa wanawake walikuwa hawana kazi. Kwa hiyo wanategemea kwamba baba ndio ambaye anahudumia kila kitu ndani ya familia. Lakini sasa hivi kidogo kama ulivyosema kwamba kuna mapinduzi fulani ambayo yametokea. Wanawake sasa hivi na wenyewe wamekuwa wana kazi. Na mimi naamini mara nyingi sana kwa wanawake ambao wanajua uchungu wa mwana, basi mara nyingi hata kama mtoto amechukuliwa, mara nyingi mtoto anakuwa anaangukia kwa mama. Kwanza tujue hilo. Inapotokea kwamba mtoto sasa yuko upande wa baba, watu wanakuwa hawana wasiwasi sana na husikii kesi sana, kwa sababu baba kwa vyovyote vile anajua mimi ni jukumu langu.
Ndio, unajua tatizo ndio liko hapo.
Na mama baadhi ya wakati
Mtoto yupo kwa baba lakini hawamwajibishi mama kutoa matunzo kwa mtoto. Sielewi ni kwa nini.
ndo nakwambia kawaida mama wengi wanakuwa wanajua kwamba mimi huyu mtoto natakiwa pia nimhudumie. Ushafahamu, ingawaje sio uwezo pengine labda wa baba na wa mama unaweza ukawa tofauti, labda mama uwezo wake unakuwa ni mdogo wa kuweza kumhudumia mtoto, lakini kwa vyovyote vile huwa anajitahidi. Lakini sasa pale inapotokea kwamba mama anaacha kabisa kabisa, yani anaenda, ndo tunasema kwamba mama anatelekeza, kwa sababu kuna kesi nyingi tu zimetokea, watoto wanakwenda upande wa baba, kwa hiyo mama huku anakuwa hashughulikii chochote. Kwa hiyo mama kama hawa na wenyewe pia sheria inatakiwa iwaangalie.
Na kwa nini isiwe kwamba mwanamke akipata ujauzito yeye ndio naye pia aadhibiwe? Inaonekana kama hapa anaadhibiwa aliyempa ujauzito huyo mwanamke, lakini hatusikii kama mwanamke aliyepata ujauzito yeye aadhibiwe. Kidogo hii ni kama
Yaani mwanamke yupi sasa?
manake hii hawa wadau wanasema kwamba mwanaume atakayempatia ujauzito mwanamke yoyote inabidi amtunze na watoto na mtoto mpaka mtoto atakapofikisha umri wa miaka 18.
Unajua kwa nini wametoa madai kama hayo?
Mimi sijui ni kwa nini.
Kwa sababu mara nyingi wanapachika ujauzito kisha wanakimbia, wanaacha jukumu kwa mama. Na ndio maana basi wadau wao wakaamua kufanya nini? Kutoa sauti zao namna hiyo. Lakini kama ingekuwa kweli hakuna kesi ambazo tunazisikia kwamba wanawake wanapewa ujauzito kisha baba anashughulikia. Unakuta baba ana familia yake nyumbani, alafu anampachika ujauzito labda mwanamke mwingine, alafu kwa kutaka tu kuepusha ile aibu, yani siri isije ikafika nyumbani, anaamua kuacha, anamwacha tu. Sasa wewe unategemea nini? Kama ulikuwa na mwanamke basi hakikisha umempa ujauzito, unamshughulikia mtoto.
Asante sana Pili Mwinyi. Na msikilizaji, na sasa ni wakati wa weledi wa China.